Habari, karibu katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na leo nimeletea mada ya sababu zinazomwongezea mtu uwezekano wa kupata tatizo la UTI. Lakini kabla hatujaendelea na mada hii, naomba muweze kusubscribe nyie ambao hamjasubscribe, lakini pia naomba mwache like pamoja na maoni yenu mara baada ya kuangalia video hii. Tatizo la UTI ni tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwakumba watu wengi, na pia kwa baadhi ya watu limekuwa ni tatizo sugu. Kwa hiyo kwa leo, kwa kuanzia, nitazungumzia sababu ambazo zinaongezea watu uwezekano wa kupata tatizo la UTI. Zipo sababu nyingi, na sababu ya kwanza ni ujauzito. Wanawake wajawazito wako kwenye hatari kubwa ya kupata tatizo la UTI kwa sababu zifuatazo. Mwanamke mjamzito, mfuko wake wa uzazi unavyozidi kukua unaicompress ama uniminya kile kibofu cha mkojo. Kwa hiyo kile kibofu cha mkojo kina uwezo mkubwa wa kuhifadhi bakteria, na kama mkojo unakuwa hautoki vizuri, wale bakteria wanakuwa pale na baadaye mtu anapata tatizo la UTI. Lakini pia mama anapokuwa mjamzito anazalisha homoni nyingi, na homoni hizo huitwa cortisol. Hizi cortisol zinampunguzia mtu kinga yake ya mwili. Kwa hiyo mwanamke mjamzito kinga yake ya mwili inakuwa ipo chini, kwa hiyo ni rahisi yeye kupata tatizo la UTI. Sababu nyingine inayomuongezea watu uwezekano wa kupata UTI ni umri. Watoto wadogo wako kwenye hatari kubwa kulinganisha na makundi mengine ya watu. Watoto wa kiume chini ya umri wa mwaka mmoja na watoto wa kike chini ya umri wa miaka 4, hawa wapo kwenye hatari kubwa sana ya kupata tatizo la UTI ukilinganisha na makundi mengine ya watu. Sababu nyingine ambayo inaongeza uwezekano wa mtu kupata UTI ni jinsia. Wanawake wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata UTI ukilinganisha na wanaume, na hii inatokana na sababu zifuatazo. Mrija wa kupitishia mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo kwenda nje wakati wa kukojoa ni mfupi kwa wanawake ukilinganisha na kwa wanaume. Kwa hiyo ni rahisi kwa bakteria kupita kwenye mrija huo ama kupita kwenye hiyo urethra na kuleta madhara kwenye njia ya mkojo ya mwanamke ukilinganisha na mwanaume. Sababu nyingine ambayo inasababisha mwanamke kuwa kwenye hatari kubwa kuliko mwanaume ni ukaribu uliopo kati ya njia ya kupitisha haja kubwa na njia ya kupitisha mkojo. Kwa hiyo hii inaongezea ukaribu huu unamuongezea mama hatari au mwanamke hatari ya kupata bakteria waitwao Escherichia coli, ambao ndio kwa kiasi kikubwa wanaosababisha tatizo la UTI. Watatoka kwenye njia ya haja kubwa na kwenda kwenye njia ya mkojo. Sababu nyingine ambayo inamfanya mwanamke kuwa kwenye hatari kubwa ni ya kupata tatizo la UTI ukilinganisha na mwanaume ni wanawake wale ambao wameshafikisha ukomo wa kuziona siku zao ama menopausal, postmenopausal women. Hawa wapo kwenye hatari kubwa kwa sababu wanakuwa wale vaginal flora ama wale bakteria ambao wanaleta ulinzi kwenye uke wa mwanamke ama kwenye njia ya mwanamke. Hawa wanakuwa wenyewe wamepungua kwa wanawake ambao wameshapitisha ile kipindi, ule muda wa kuziona siku zao. Kwa hiyo ni rahisi kwa bakteria wengine kuweza kuleta madhara kwenye njia ya mkojo ya mwanamke. Sababu nyingine ambayo inamuongezea mtu uwezekano wa kupata tatizo la UTI ni kutotahiriwa kwa wanaume. Wanaume ambao hawajawa circumcised wapo kwenye hatari kubwa sana ya kupata tatizo la UTI ukilinganisha na makundi mengine ya watu. Sababu nyingine ambayo inamuongezea mtu uwezekano wa kupata tatizo la UTI ni tabia. Kuna baadhi ya tabia ambazo zinamuongezea mtu uwezekano wa kupata tatizo la UTI. Tabia ya kwanza ambayo inaongeza mtu uwezekano wa kupata UTI ni masturbation ama kujichua kwa jinsia zote, wanawake pamoja na wanaume. Hii tabia ya kujichua imekuwa ikiongeza uwezekano wa watu kupata tatizo la UTI kwa sababu wamekuwa wakipeleka bakteria maeneo yale ya sehemu zao za siri. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa bakteria hao kushambulia njia ya mkojo ya mhusika. Lakini tabia nyingine ambayo inaongeza uwezekano wa mtu kupata UTI ni uchafu. Tabia ya uchafu, aidha ni mwanaume au ni mwanamke, unakuta anakaa siku 3, siku 4 au zaidi bila kubadilisha nguo zake za ndani. Kwa hiyo hii inamuongezea pia uwezekano au uchafu wa kutokuwa msafi kwenye mwili wake. Hii inamuongezea uwezekano wa yeye kupata tatizo la UTI.
Sababu nyingine au tabia nyingine ambayo inaweza ikamwongezea mtu uwezekano wa kupata UTI ni wakati wa kujisafisha mara baada ya kumaliza haja kubwa. Especially kwa wanawake. Kuna wanawake wengine ambao wanajisafisha kutokea nyuma kwenda mbele baada ya kutoka mbele kwenda nyuma. Kwa hiyo hii inamuongezea uwezekano yeye kuingiza bakteria aina ya Escherichia coli kwenye njia yake ya mkojo na kumpelekea yeye kupata tatizo la UTI. Sababu nyingine ambayo ni ya kitabia pia ambayo inaweza ikaongeza uwezekano wa kupata UTI ni matumizi ya njia za uzazi wa mpango, na njia ninayozungumzia ni zile njia ambazo za uzazi wa mpango ambayo inaingizwa kwenye uke. Kwa mfano diaphragm. Wanawake ambao wanatumia njia hiyo ya uzazi wa mpango wapo kwenye hatari kubwa sana ya kupata tatizo la UTI. Sababu nyingine ambayo inamuongezea mtu uwezekano wa kupata tatizo la UTI ni magonjwa sugu. Kwa mfano magonjwa kama magonjwa ya figo, magonjwa kama magonjwa ya kisukari, haya yote yanashusha kinga za mwili. Magonjwa kama ya HIV, haya pia yanashusha kinga ya mwili na yanaweza akamfanya mtu kuwa na hatari kubwa ya kupata tatizo la UTI. Sababu nyingine ambayo inamuongezea mtu uwezekano wa kupata tatizo la UTI ni vitu ambavyo vinazuia mkojo kutoka nje. Kuna matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakazuia mkojo usitoke nje vizuri. Kwa mfano watu wenye tezi dume. Tezi dume huwa inakuwa kwenye shingo ama kwenye sehemu ambapo mkojo unataka kutoka, chini kidogo ya kibofu cha mkojo. Kwa hiyo hii inazuia mkojo usitoke nje. Kwa hiyo inaongeza uwezekano wa mtu kupata UTI. Lakini watu wengine ambao wana matatizo, kwa mfano wenye mawe mawe kwenye njia zao za mkojo, hawa pia wako kwenye hatari.